Nzuri ndugu yangu, nashukuru.
Salama. Mimi naitwa Salim Mwatenga kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, na tumekuja hapa tufanye mazungumzo kidogo. Ni kwamba kama shirika tumekuwa tukifanya kazi na jamii katika hili janga la corona, na mara nyingi sana kazi yetu imekuwa ni kuhamasisha jamii kuhusiana na ni vipi wanaweza kujikinga kutokana na haya maradhi ya corona.
Okay.
Najua ni janga jipya, ni janga ambalo limekuja huu mwaka na limetuathiri sana kiuchumi, kimasomo, kibiashara, katika njia tofauti tofauti. Kwa hivyo mwanzo labda ujitambulishe, jina lako, unaitwa nani, kwenu ni wapi, tukianzia tu hapo alafu tutaendelea.
Asante sana ndugu yangu. Mimi kwa majina ni Benson Mgandi Munga, lakini kwa jina la kikazi, hii kazi ambayo tumekuwa tukifanya kuhamasisha watu kuhusiana na masuala ya corona, naitwa Magwaya. Hilo ndio jina ambalo natumia. Mimi ni mzaliwa wa Kwale, Kwale moja ile ambayo natokea Kinango Sub County, Kasemeni Ward, Mwamdudu Sub Location, na hapa tulipo unaponihoji kunaitwa Mwangoka Village. Nimezaliwa hapa hapa, nimesoma shule ya msingi ya Bonji Primary, nimeenda shule ya upili naitwa Kigwede Girls kule Msambweni, miaka hiyo ya 2007 2010. Sasa imekuwa ya wasichana, lakini kwa tuko pale kitu Kingwede Mixed. Nikafanya vizuri, nikaenda college kule sehemu za bara inaitwa Masinde Muliro University of Science and Technology MUST Kakamega. Nikasomea taaluma ya ualimu, nikafanya vizuri na sasa hii ninafundisha. Lakini wakati corona imekuja, kila mtu akarudi nyumbani. Hapo ndipo nikaanza kazi hii ama taaluma hii ya kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala ya corona.
Kwa hivyo wewe ni mwalimu eh?
Mimi ni mwalimu.
Vizuri vizuri bwana. Na muda kazi hii ya ilikuwaje kuwaje yani mpaka ukaanza kuamua kuhamasisha jamii hasa kutumia hizi lugha za kienyeji, Kidigo, Kiduruma na lugha zingine, ilikuwaje kuwaje yani?
Okay, mchipuko la Magwaya ni kutokana na kazi ya mchezaji ambaye anaitwa Maguire yule wa Manchester United.
Mm.
Alifanya mchezo, alicheza mpira akafunga Chelsea kwao nyumbani bao la kichwa zuri sana yule defender. So nikafanya ile commentary, huwa nafanya commentary ya mpira sana.
Mhm.
Magwaya anajulikana commentary ya mpira.
Mm.
So nikafanya hiyo commentary ya mpira na hiyo video ikafanya vizuri, ikatrend sana. Tuseme ili trend, tuseme dunia nzima, kwa sababu nilipata complimentaries mpaka kutoka England.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kufanya ile kazi, ndio mpira wa mwisho actually kuchezwa. Mpira ukaenda, tukaja nyumbani, kwa kuna corona. So sikuwa na mipira ya kutangaza.
Mm.
Na kama vile rais alikuwa amezungumza masuala ya kuwa na innovative, mimi sasa nikaanza kufanya commentary ya video za corona.
Mm.
Sasa nikaanza nikafanya, wakati huo corona hata bado haijaingia Kenya, nikaanza kuelezea watu kuhusu corona inaambukizwa vipi, nikawa natafuta video katika YouTube, nikaanza kujifundisha masuala ya corona katika mtandao wa WHO, ile World Health Organization.
Mm. Mhm.
Nikawa najifunza masuala ya corona, najua mbele hata ya umma. Sasa kwa sababu jamii yangu ni ya Kimijikenda, ni jamii ya Kiduruma, Kigiriama na Kidigo, nilitaka niwalete corona katika njia nzuri zaidi ambao wanaweza ielewa, kusiwe na ile ambayo tunaita ni gap, kwa sababu wakati huo corona ilikuwa inaelezwa Kiingereza na labda Kiswahili.
Mm.
Hata Kiswahili ilikuwa bado, kwa sababu nikianza hiyo kazi ilikuwa hata hatujapata hata kisa cha kwanza hapa Kenya.
Mm.
Sasa kwa sababu nilikuwa najifunza kutoka mtandao wa WHO, nilikuwa na uwezo wa kujua mengi zaidi kuhusiana na masuala ya corona, njia za kujikinga, masuala ya kuvalia mask na masuala kama yale.
Mm.
Kwa hivyo ndio nikaanza na zikafanya vizuri, nikaona watu wamezipenda, watu wakawa wanazisambaza, zinaangaliwa zile video. Pia kuna county, baadhi ya county ikiwemo county yangu ya Kwale, county yetu ya Kilifi, wakawa wanazitumia katika zile kazi zao za awareness, wanazunguka mitaani wanacheza zile video, na mimi nikawa nafurahia kwamba ile kazi inafanya, kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa ni kuhamasisha jamii.
Mm. Mm.
Japo kunao ndugu na marafiki walikuwa hawakupendelea, kwa nini wewe kazi zako zatumika na wewe mwenyewe hazikufaidi, lakini mimi passion yangu ilikuwa ni kusaidia jamii, kujitolea.
Mm. Mm. Vizuri sana.
Na mitandao kama gani ya kijamii ambapo hizi kazi zako zinaweza patikana ama ambazo umeweza kuzitumia ili kuhamasisha jamii?
Okay, nimefanya kazi nyingi na nyingi ama zote kwa wingi zinapatikana YouTube, kwa sababu pale ni mahali ambapo unaweza ukaenda ukasearch video. Kwa mfano unaweza taka kujua corona kwa lugha ya Kidigo, kuna video iko pale ya corona in Kidigo. Kuna kazi nimefanya inaitwa Corona na Yugahanga, ni kazi ambayo imetembea Kenya nzima na imechezwa mpaka katika vyombo vya habari vikubwa vikubwa hapa Kenya, na video nyingi tu zimekuwa zikichezwa. Sasa ni YouTube peke yake ndio ambao mahali ambapo unaweza kufanya reference kwa urahisi. Kwa hivyo YouTube utapata kazi zote za Magwaya, ukisearch tu Magwaya utapata, lakini ile channel inaitwa Brothers TV Kenya, Brothers TV Kenya, na ni kwa sababu ya kutaka kufikia wandugu wa jamii. Sisi sote ni wandugu, Mijikenda ni wandugu na Wakenya sote ni wandugu. Sasa nikaona isiwe tu ni Magwaya peke yake, iwe ni Brothers. Hata kuna wengine wako na vipaji vingine tu tunaweza kuwaleta katika mtandao wa Brothers TV na tukaweza tukafanya uhamasisho kwa pamoja, tukafanya kazi za art kwa pamoja kwa ajili ya manufaa ya jamii.
Asante.
Na pia kwenye Facebook naitwa Magwaya Comedian, ama akaunti yangu ya personal inaitwa Van Munga.
Naam.
Kazi zangu ziko pale. Kwenye Instagram kuna Magwaya Comedian, alafu kwenye Twitter ni Van Munga. Pale pia kuna kazi zangu, na pia WhatsApp kuna grupu nyingi ambazo hata mimi mwenyewe nyingine siko, maana kila watu walipoona hizi kazi zinatembea, watu walikuwa wanazitengenezea WhatsApp group, wanaanza kutumana.
Naam.
Sasa unapata zile group ambazo mimi niko, kuna WhatsApp group ile original inaitwa Brothers TV, kuna WhatsApp group tulikuwa tunaita Brothers TV Kenya, kuna WhatsApp group ambayo ni dedication itengenezwa na fans wa Kilifi County inaitwa Brothers, inaitwa Magwaya Kilifi Fansu. Alafu pia Facebook kuna group inaitwa Magwaya Fans International, na grupu nyingi tu ambazo watu wameunda bila mimi mwenyewe kujua, ziko katika WhatsApp na pia katika Facebook za Magwaya.
Ah, vizuri sana. Nafikiri mimi ni mmoja kati ya wale mashabiki wako kwa sababu hata ni jana sijui juzi siku tuliweza kufuatilia mpira pale.
Kabisa.
Ukicheza nikaweza kuona pale uki. Naam, labda kutokana na hizi kazi ambazo umekuwa ukifanya, matokeo yake yamekuwa ni yapi? Umehamasisha jamii. Je, umeona matokeo yoyote ambayo matunda ya ile kazi yako?
Ya, kusema kweli nimeona manufaa kwa sababu mbali na hizi video ambazo nimekueleza, nimekuwa pia nikifanya posters za Kimijikenda za corona za Kimijikenda, na ni idea ambayo Kwale County walipenda, na zile poster zangu walizichukua wakazisambaza katika mitandao yao na pia katika kule nyanjani, kupitia kwa ile wizara ya culture ambayo inaongozwa na ule waziri anaitwa Sambudi Mangale, Bungale, sorry, Bungale, wakazichukua wakawa wanazisambaza.
Za corona. Bungale.
Pia mimi mwenyewe nilizisambaza katika hospitali kadhaa ambazo zilikuwa zinabandikwa na watu walikuwa, kwa sababu ziko na picha na ziko na maelezo kwa lugha ya Kimijikenda. Pia nikatengeneza hizi mask. Hizi mask ziko na ujumbe wa corona, kama hii inasema epuka dulura watu. Kwa hivyo epuka dulura watu ni epuka wingi wa watu ama umati wa watu.
Inamaanisha nini hiyo?
Zile shughuli ambazo ziko na watu wengi usiepuke kama mwanajamii. Sasa zile messages nyingi, kwa sababu tumepata maski zimevaliwa sana, nilitengeneza maski nyingi sana na nilikuwa ninazifanyia, yani zilikuwa niliona labda nikisema nitazitengeza kwa gharama yangu zingeniumiza. Nilitengeza kama 100 za gharama yangu nikazisambaza kwa jamii na kwa watu marafiki, lakini kuna zile ambazo watu wafanya biashara walikuwa wanasema tutengenezee wauze. Sasa nilikuwa nilisambaa Makilifi, huku Makina na Kwale, watu walikuwa wananunua alafu nao wanaenda wanauza, na ziko na hizo jumbe za corona na picha ya Magwaya pale.
Labda kuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika katika jamii kutokana na hizo jumbe zako ambazo umekuwa ukisambaza za corona?
Hizo jumbe zimefanya kazi kubwa kwa sababu kutokana na testimony za watu ambao wamekuwa wakizungumza nami katika mitandao ya kijamii. Nikienda mahali nimealikwa, labda kwa mfano nimekuwa Kinango juzi, watu wame associate Magwaya, nimeani hiyo jina ya Daktari Magwaya, Dr. Magwaya, kwa sababu nimefanya zile kazi za corona. Kwa hivyo jamii inajua kwamba watu wanafaa kuosha mkono hivi, wanafaa kuvaa maski hivi. Nime experience hata nikija huku nyumbani weekend kwa mfano, watoto wananiita, mtu wa corona huyo, mtu wa corona. Kwa hivyo tayari corona imeshajulikana kupitia mimi, jamii imejua corona ni nini na inaambukizwa vipi, inasambaa vipi na inafanya vipi. Kwa hivyo ni kitu ambacho Imeenea hata kule Kinango, nilikuwa naona mabodaboda wa kule wamechukua ile Magwaya na wanaitumia, hata wanaandika katika zile flap zao. Kwa hivyo ni ujumbe ambao umeenea sana. Kwa hivyo naona jamii pia imejihami vizuri kutokana na hiyo kazi yangu, wameanza kujikinga. Kwa mfano swala la kuosha mkono nilili champion na nikawa nalitangaza, na nikitembea mitaani hasa Kwale County naona watu wameweka zile ndoo za kuosha mkono. Kwa hivyo mimi nafurahia kuona vile.
Haya, labda tukimalizia malizia, unaweza tupatia ujumbe mmoja hapo hasa kuhusiana na mambo haya ya mask, haya haya uliyoyasema haya. Labda moja utuambie Kiswahili, alafu lugha labda ya nyumbani, lugha yoyote kama ni Kiduruma ama itakuwa ni Kidigo, kuhamasisha jamii kuhusiana na mambo haya ya corona.
Okay.
Kwa hivyo ukiwa tayari utatuambia, tunafikiri Haya, twende.
Haya, asante sana. Mi niko tayari wakati wote.
Na corona yako wewe umeishika.
Haya, sawa sawa. Haya, wanajamii, mimi naitwa Magwaya ama ukipenda Daktari Magwaya. Hospitali yangu iko pale YouTube. Ukiingia YouTube hivi bisha, alafu utabofya kengele, nitatokea, nitakueleza mambo mengi kuhusiana na corona. Corona ni ugonjwa ambao ulitokea China Disemba ya mwaka jana na umeenea dunia nzima. Haujui mkubwa, haujui mdogo, haujui tajiri, haujui maskini, haujui Mijikenda, haujui kabila lolote. Unasambaa na upo ukweli, na kunazo njia ambazo watu wanaweza jikinga nazo, na kama kuna njia mojawapo ambayo ni salama ni kwa kutumia hii ambayo tunaita barakoa ama kitamvua. Na hii barakoa ukitumia vizuri pamoja na kuosha mkono vizuri kwa sekunde 40 unaweza ukawa salama kutokana na ugonjwa huu wa corona. Sasa hii barakoa watu wengi wamekuwa wakivaa vibaya. Mimi leo nataka nitumie fursa hii kuwaeleza kama daktari wa YouTube jinsi ya kuvalia mask ama barakoa ama kitamvua vizuri. Kwanza, kabla hujavaa mask unafaa kuosha mkono kwa maji na sabuni, maji yanayotiririka, ama utumie ile tunaita kiua viini ama sanitizer kwa lugha ya Kimombo. Una sanitize mikono, unaosha sehemu hizi na sehemu hizi, namna hiyo namna hiyo. Kabla hujavaa mask lazima usanitize, kwa sababu unaweza ukashika mask na labda mikono yako imeambukizwa virusi, iko na virusi vya corona, ukapatia maski yako virusi vya corona. Kwa hivyo ikawa mask ni mojawapo ya zile njia ambazo unajiambukiza ugonjwa wa corona. Kwa hivyo una sanitize, alafu ukisanitize hakikisha mask yako unatumia hizi tunaziita kwa lugha ya Kimombo straps ama kamba za mask yako. Unashika hizo, usishike maski yenyewe, kitambara chenyewe, unashika zile kamba zake, alafu unavaa. Na ukivaa unahakikisha inaziba pua na mdomo namna hiyo mpaka kwenye kidevu. Sasa ukiwa hivyo uko salama kutokana na ugonjwa wa corona, lakini pia utahakikisha unaosha mkono mara kwa mara, na pia haui katika sehemu ya watu wengi. Unahakikisha ule umbali wa mita 1 unauzingatia ili uwe salama zaidi. Watu wengi wamekuwa wakivaa hii barakoa hivi ama hivi, wanaacha ile sehemu ya pua. Hiyo ni njia ambayo ni mbaya na inaweza ikakufanya ukaambukizwa ugonjwa wa corona. Unafaa uivae kikamilifu, izibe pua na mdomo, na pia uoshe mkono na pia uweze kusanitize kama utapata sanitizer, na uweke ule umbali. Na pia wanajamii wangu wa Kimijikenda na Waswahili, najua tunapenda sherehe, zile maharusi zetu nyingi nyingi ambazo tunazipenda, tusizipende sana wakati huu wa COVID-19, kwa sababu zinaweza kuwa njia mojawapo ya sisi kupatikana na huu ugonjwa wa corona, na ugonjwa wenyewe haujajulikana dawa kufikia sasa, na hivyo inabidi tujikinge. Kinga ni bora kuliko tiba.
Asante.
Asanteni.
Haya, kwa nyumbani sasa.
Nyumbani. Haya, acha kinyumbani mimi hufanya Kiswahili, I mean Kigiriama, Kidigo na Kiduruma. Kiduruma kwa sababu mimi ni Mduruma, Kidigo kwa sababu nimesoma Digo na Digo marafiki zangu wengi sana. Alafu Kigiriama kwa sababu mamangu chimbuko lake ni la Kigiriama. Sasa hupenda kufanya zote. Leo acha nizungumze Kidigo. Nataka nibishe na imwe Digo ambao mwiko Kwale County, na pia na manyadigo wangu pia Kurachisauni na Likoni, Rikunda na maeneo Gosiga Digo mpaka Tanzania.
Twende.
Nafikiri ni huo.
Ule mlio ni hatari sana ule. Ni hatari. Kali mkali umefanya tunakata bana. Umetupigisha pikipiki bana.
Sasa mimi nimesimamisha bike nije nisikize kunaendelea nini.
Sasa hiyo bike imeingia huko. Haya sawa. Basi unyamaze. Haya leo ndugu yangu acha nizungumze na ndugu zangu wa Kidigo.
Naam.
Haya, asalamu alaikum wayangu. Chidigo, adigwa yangu, adigwa Chisauni 001, Likoni, Rikunda, Mwaembe mpaka Lungalunga mpaka Tanzania iko. Kuna nyonge iri nyongera rewa nyongera zumbuka China Disemba ya mwaka zana, na ni nyonge baya sana kwa sababu nyonge iri karina dawa na pia linasamba kwa njira ya vibadzibazi, yani mtu achikolola ama mtu achipiga miasa vara ndivyo ambavo iya miasa kwakwe inafikira wanjina na anapata vira virusi vya corona. Na njira za kuzichinga na iri Kongo, njira zikuku ambazo zaidhinishwa mwenga yezo njira ni kuvara iri barakoa ama chitambara ichi ambacho uchichivara chizibapurayo na mlomo unakala usalama kusumbukira na hivi virusi vya corona. Pia kuna njira za njina kama njira ya kusukuta mkono vizuri kwa sekunda 40 hivi, pia inakwenda ukale salama. Na pia izira shughuli za kweu kawani, unamenza sana kwenda kawani makayambani, zira ni pia ni sehemu ambazo kama mdigo yangu kufa kwenda kura, kwa sababu kura ni kutamba kuna watu wanji ambao wanaweza kukuambukiza hivi virusi vya corona. Kwa hivyo nataka nieleze tu leo jinsi ya kuvarira iri barakoa kwa njira mzuri ili ukazichinge na maambukizi ga COVID-19. Kwanza kabla kuzangwe kwenza kuvala hii barakoa, unachukua mikono ya kwako vizuri na maji na sabuni ama umirera ambao.